Wait a moment.
Wewe ambaye unauzanga kinembes kwa social media, wewe
Ate what?
nyonga na 200, wewe shetani, pepo, kasia, toka kwa mtandao katika jina la Yesu. Hao ni wapumbavu.
Oh my goodness.
Ni nini inanyongwa uko hapo?
Mambo imechemuka, wanaume mumetetewa. Eh.
Akikula protein 3 days anapaswa kumwaga. Hii ndio kitu hamjui.
Seni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God, mambo ya mapenzi. Mm? Ai, nakwambia hapo hapo mimi nipo. Oh my God, guys, Justina Syokau hataki kutupumzisha hata kidogo. You know. Hey, siku hizi nakwambia mambo imechemka. So guys, is she talking sense? Yani anaongea mambo vyenye iko. Let me tell you guys, TikTok imechafuka. Hiyo yani mi namuunga mkono 100%. TikTok imechefuka. Let me tell you guys. Hey, hivyo mnasikia kuna, oh my God. Oh my God, I wish hiyo video nilikuwa at least nimeinini niiweke hapa. Msichana anasema ati kutumia mtu uchi yake, kumtumia tu uchi ni 50 bob kama hafanyi kitu. So kumtumia akifanya kitu, like sasa tuseme akimasturbate, anasema ni 200. Akikutumia akifanya hivyo ni 200. Na anapeana namba, anasema namba iko pale juu kwa bio. Let me tell you guys, TikTok imechafuka. Ni juzi tu nilikuwa nimeongelelea ile story ya ule msichana, na maybe kama una hiyo video utaipata iko kwa Passive TV. Passive TV pale Telegram. So guys, hiyo video ilikuwa mbaya. Unajua huyu msichana alikuwa na masturbate nini? TikTok na ilikuwa live. We, nakwambia saizi mtandao imekuwa chafu. TikTok yani imekuwa chafu, watu wanafanya mambo mabaya mabaya huko. Unasikia hivyo Justin anasema ni ukweli. Wanawake wanaenda huko ati juu ya gift. Unapata mtu tu anapewa ka gift, anapewa ka rose kamoja, anaenda kudansi bila manguo. Ushetani, ushetani, nakwambia ile ushetani iko TikTok. Ayayayayaya. Mi by the way, hata kuna watu wenye nasikianga watu wakisema ati mi nilifungua TikTok nikaona ile mambo iko nikafunga. Yani mi naona ni kama mchezo. But saizi nimekuja kurealize zile mambo vizuri walikuwa wameona, cause nakwambia, hey, yani imagine mtu anafungua live pale. Anaanza kujidala, kujifanyia mambo mabaya mabaya kama watu wako pale, na nakwambia oh my God, hiyo life watu wanakuja. Nakwambia mimi hata hapa nikianza kuhubiri utaona watu wawili. Lakini nakwambia hiyo life au ako huyu msichana ako na wafuasi, ako na wafuasi wake wengi na ni mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu. But let me tell you guys, hey, mambo zingine haki ni aibu, ni aibu haki walai hata kwa Mwenyezi Mungu. Ai, nabii, mimi huwa nashangaa mbona TikTok huwa hawafungi life kama hizo, na kuziani wanakuanga wanasema ati you know they you know the community and guidance and whatever. Mbona huwa hawafungi life kama hizo? 'Cause yani hiyo ni kitu chafu, ni kitu yani imagine hii mtandao iko na mpaka watoto na mtu anakuja kufanya mambo kama hizo. Hiyo kwanza ni kufuza watoto wenye wako like TikTok, ni kuwafuza tabia baya. Let me tell you guys, kama kuna mahali kumechafuka, ni TikTok. Matusi, watu wanaongeanga matusi huko. Huko ndio makoni wamejaa. Yani TikTok nakwambia unakoniwa mchana kweupe. Huko ndio watu wenye hawatakangi kufanya kazi wanaendanga kukaa. Mtu ana shida life pale akiomba gift. Wewe una shida na haso yako. Mi nashinda huku nikisugua choo ya Mwarabu. Naenda pale ati nimepata mtu anaanza kuniambia sio ni gift. Sio ni gift. Mi na tule tu pesa nimesave kwa M-Pesa. Ndio huyo naenda nanunua gift amtumia. Na yeye hataki, anataka tu kukaa hivyo.
Watu wagonjwa wanakuja pale TikTok. Mtu anakuja, mwingine anakuja ako na miti, mwingine anakuja ako na mapipe, ako na nini ameweka huko za maji. Ni kama mtu sasa mgonjwa kabisa, unaweza fikiria ako hosi, na ni kukula watu pesa. Watu wengine, mtu anakuja pale na mtoto, anasema mi ama single father. Ha? Watu wanaanza ati huruma, watu wameanza kukuhurumia, ndio wao washakuchangia. Nakuambia TikTok imechafuka. Yaani ukitaka mambo baya baya kuziona ni TikTok. But guys, tunajifunza nini? Mi chenye nasemanga, unaona mtu mwenye yani wewe ukijua just yani si unajijua, we kaa tu vizuri. Achana na wale watu wabaya wafanye mambo zao baya baya, but usikuje kuwakopi, cause vitu zingine yani si vitu za kukopi. Unaona hakuna kitu poa kama kukula jasho yako. Hizo vitu za kuenda kuonyeshana mwili huko alafu sasa unapewa pesa. Hiyo si pesa, si pesa yani, si pesa. Yani ni kama tu kwenda kujiuza. Si hata ni kujiuza hiyo, hakuna kitu ingine, ni kujiuza. Cause yani unaita watu wanakuja una wa entertain na mwili yako, alafu sasa wanakulipa. Unaona? So hiyo pesa hata haina baraka. Cause hata si kitu umechokea, si umekaa tu hapo umetoa nguo, umeanza kufanya fanya hivi, watu wamekutumia pesa. So si kitu poa, si kitu poa hata kidogo. It's very, very, it's something which is very shameful, shameful kabisa. Alafu pia kufunza watoto wadogo mambo baya, like sasa unaona watu wanaenda like sasa hapo wanaenda kumasturbate and whatever. Yani wanafunza watoto mambo baya, baya zaidi kabisa. Mi hata saa hizi naogopa sana mtoto wangu kukuwa na simu. Cause yani akienda aone vitu zingine kama hizo, ndio unaona watoto wadogo saa hizi wanauana, watoto wadogo wanafanyana mambo baya. Kwa nini? Cause vitu kama hizi zimekuwa so exposed kwa mtandao. Yani mtu anaona tu ni kitu rahisi hata akifanya. So guys, we watu wengine ukiona mtu kama huyu at least unajua ni rafiki yako, umuone akifanya kitu kama hiyo, just call them kando, umuongeleshe tu pole pole, umuonyeshe si vizuri. Yeah, at least let's try to make the world a better place. So guys, mi nawapenda sana, sitaendelea sana, ni usiku. I need to sleep, usingizi muhimu. Usingizi muhimu sana. So nawapenda sana. Oh, Justin siku hizi hatupumzishi, but it's good. At least watu wana refresh. Watu wenye walikuwa wamemsahau saa hizi at least tunamkumbuka. Sleep. Good night. Much love. Kindly subscribe to this channel. Nawapenda sana. Bye bye. Take care.